Chama cha Jubilee kikisaka kura milioni 1.39 zilizozagaa katika kaunti za Tharaka Nithi, Meru na Kitui. Rais Kenyatta aliwarai wananchi kujitokeza kwa wingi ili aweze kupata ushindi katika awamu ya kwanza ya uchaguzi. Rais na naibu wake ambao waliongoza kampeni hizo wakitoa hakikisho hili kwa wananchi,
There will be no rigging, my friend. The people of Kenya will vote on 8th of August and they will decide who their leaders are.
Sasa mimi namwambia ndugu yangu, kama unataka kuwa rais, na hii ni mara yako ya nne kujaribu, kama unataka kuwa rais, wacha sisi ambao tumepita hapo kidogo tukuambie kura haitafutwi kwa press conference, kura haitafutwi kwa IEBC, kura haitafutwi kotini. Ukitaka kura, tembea utafute kura kwa wananchi wa Kenya.
wakiwataka wananchi kuchagua kati ya wanaouza sera na wanaopiga siasa tu. Rais na naibu wake walisema kuwa wapinzani wanazua madai ya njama ya wizi wa kura kwa sababu wamenusa kushindwa.
They don't have a credible agenda to sell to the people of Kenya, and they have run short of excuses on delaying or derailing or stopping the election. That is why they are resorting to blame game and excuses of rigging.
Na shida yake, wacha niwaambieni, kutoka tuanze ni muoga number 1, hiyo kweli. Yeah. Lakini ya pili, sisi wakati tuko hapa Kitui tukiwaomba wenzetu kwa unyenyekevu mtupatie kura yenu, yeye ako kwa press conference akisema ya kwamba jeshi, yeye ako kotini.
Huko Kitui, rais na naibu wake wakipuuzilia mbali madai ya mara kwa mara kuwa hawakushinda kihalali mwaka 2013 na kuwataka wenyeji kumuunga mkono kwa muhula wa pili.
Musichanganywe na msichanganywe na watu, kwa sababu hakuna mashindano kati ya mimi na Kalonzo. Mashindano ni ya Uhuru Kenyatta na mzee ya Kitendawili. Mimi na Kalonzo tutashindana baadaye 22 huko mbele. Tunaelewana? Sasa wewe mtu ya Kitui, mimi nataka nikuulize, hata kama network yako ni ya hapa Kitui peke yake, wewe ukipima kati ya mzee ya Kitendawili na huyu muungwana Uhuru Kenyatta, nani atashinda kura Tuesday next week? Eh? And that is why we are saying while we are in Kitui, let me repeat, we won the elections fair and square in 2013 because we had an agenda and our competitors did not have a track record despite being many years in government.
Unafikiria watoto wao watakuwa pamoja na nyinyi wakati nyinyi mnapigana? Si hao watakuwa wadosi, watakuwa manyumba yao kubwa kubwa Nairobi wakiangalia kwa TV vile Wakenya wanapigana. Jameni, nyinyi mtakubali kupigana jirani kwa jirani? Ati wewe upoteze jicho lako, mguu yako uvunje, mkono uvunje, Wewe uharibu maisha yako ati kwa sababu ya mbuda mwingine yuko Nairobi. Mtafanya hivyo kweli? Tuwe na amani jameni. Tupige kura kwa amani na uambie kiongozi, sisi tumepiga kura, wewe ukitaka vita nenda nyumbani, chukua watoto wako wapigana na watoto ya yule mwingine. Sisi wachana na sisi. Si ni namna hiyo?
Jubilee ikipata afueni katika kaunti ya Meru baada ya mgombea huru wa kiti cha ugavana Boniface Gatobu kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumuunga mkono Kiraitu Murungi.
Mimi nakushukuru ndugu yangu.
Masuala ya zao la miraa yakiangaziwa na wenyeji kutakiwa kujiunga kwa vikundi ili kuweza kufaidi kutokana na zao hilo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.